Basi tunakwenda kusikiliza hotuba na watakaotuhutubia ni watu wane. Tutasikia hotuba kutoka kwa familia. Baada ya hotuba kutoka kwa familia, tutasikia hotuba kutoka kijiji marehemu wetu alikokuwa anaishi, na hotuba ya tatu itatoka kwa kanisa ambako marehemu wetu alikuwa anaingilia. Timu ya nne itatoka kwa GHS Sport, mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia, tutasikiliza hotuba kutoka kwa familia. Karibu sana wanafamilia.
Miwechi, miwechi, miwechi longe. Sawa sawa. Eno ya imanano ili familia ya marehemu bana ba Bulambo. Marehemu watushikano ale ashile menga wa bana ba Bulambo na betu bose toteke mato ili tuungwe alamu a familia. Miwechi.
Nyarugusu, tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Sikitu Kashindi Sungura wa jamaa ya Bashimwenda, nyumba ndogo ya Lomona. Marehemu alizaliwa Kongo Kazimia mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka wa 1985. Baba wa marehemu anaitwa Kashindi Sungura wa jamaa ya Bashimwenda, nyumba ya Lomona. Mama wa marehemu anaitwa Jacqueline Gustave wa jamaa ya Babungwe Bashekombe, nyumba ya Mwenyi. Marehemu alizaa watoto saba, wanaume watatu, wanawake nne. Waliofariki ni watoto tatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja.
Yes.
Walio hai ni watoto nne, mwanamume mmoja na wanawake watatu. Marehemu aliacha wajukuu wawili, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Elimu ya marehemu. Marehemu aliishia darasa la 5 la msingi. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa mkulima. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa kuharisha na kutapika, akapelekwa hospitalini. Baada ya vipimo akagundulika ana ugonjwa wa kifua kikuu, tuberculosis. Na huo ndio ugonjwa uliosababisha kifo cha marehemu.
Hapo jana tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 majira ya saa 11 ya asubuhi. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 40.
Miwechi longe ao i alamu amarehemu na miobakano yake yaucha ewe marehemu uitoshika. Miwechi longe. Kwa hiyo okyo imsau uyawasaulwa musaulo ule tofauti na okyo. Enge ele nibo tumukanyele abula unu mwalo wose waula ano icho watelecha bechu iyomboleza umuchunge netu lumbaka lwa ono mwechi wono wetu mminga katule netu na musaa tukeleleshe bino lumbaka yeno ishosho ya luondo benu miwechi longe. Marehemu itebi mwaungwa ni bwa ulo kyumeshi bechulo nusuku twabali a mwechi wa marehemu tusibano lunge meshi na lusuku lwainga tumumwaka uno mwechi. Miwechi longe sawa twa ishila.
Asante sana. Kijiji, wanakijiji karibu. Na tusikilize kwa makini.
Miomo. Eni miomo. Naomba tusimame. Tumkumbuke kwa mara ya mwisho. Tukae kimya kama dakika moja. Tukae. Labda kabla ya yote naomba kutambua uwepo wa zone leader. Zone leader. Zone leader hawapo. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa village leader. Asante. Mimi kama kiongozi wa kijiji ninataka kusema taratibu yetu sisi ambayo huwa tunakuwa nayo ndani ya mji wetu. Sisi hatuna nguvu ya kumudu jumuiya yote hii au watu wote hawa walioko hapa kupata angalau maji, lakini tuna watu ambao tunawaita wahisani. Wahisani, lugha nyingine wanaitwa wafadhili wale, kwa waliosoma wanaitwa sponsor. Hawa watu tunasema Mungu awabariki sana, kwa sababu wao hawa wanatimiza yale maneno yanasema, nilikuwa gerezani, nilikuwa mgonjwa. Make naomba niseme tulipata msaada kutoka kwa wafadhili wetu na wako kwenye vipengele vipengele. Kwa hiyo usichoke kuwasikiliza.